Na ukizingatia mimi ndio mkubwa katika kikundi chetu, eh? Ina maana kama lingetokea la kutokea huko. Kwa hiyo sasa hivi imefikia kipindi mnafanya maamuzi pasipo mimi kuniambia. Mmekuwa sasa hivi.
Amna mkuu, mimi nilishirikishwa tu, na hata hivyo ni kiongozi wangu, sikuweza kumkatalia.
Kwa hiyo ukiambiwa kula kinyesi unakula kwa sababu wewe ndio kiongozi wako yule, si ndio?
Hapana mkuu.
Sikilize wewe, kila safari ina kiongozi, kila kikundi kina kiongozi. Usije ukachukua maamuzi pasipo mimi kujua. Mimi ndio mkubwa wenu. Chochote mtakachokuwa mnataka kukifanya lazima mimi munishirikishe. Tofauti na hapo, mkija kupatikana sehemu ambayo haistahiki nyinyi kupatikana, msinishirikishe na mimi. Angekufa huko. Haya ndo mshalifanya la kulifanya, angekufa huko.
Hata hivyo mmekosea sana. Isingetokea pale, sangeendelea kutazajika mpaka sasa hivi. Mlichokifanya mimi sijakipenda. Huyu ndo mkulungu hapa, huyu ndo mkubwa.
Sawa, nimekuelewa Abduli, na nimekuelewa kiongozi. Naomba unisamee mkuu wangu, naahidi haitojirudia tena tukio kama hili. Naomba msamaha wako kiongozi.
Tena isije ikajirudia.
Sabi, vipi mdogo wangu? Vipi? Unaumwa? Umepigwa? Sasa unalia nini? Nyamaza jamani. Ah, nyamaza mdogo wangu, sawa? Nyamaza, kila kitu kitakuwa sawa. Hebu twende hivi. Kila kitu kitakuwa sawa, sawa?
Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu.
Umeshindaje mume wangu?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, nimeshinda salama, alhamdulillah.
Sawa. Mume wangu, wakati natoka kule ambapo umenituma, nilipofika njiani nikakutana na huyu binti, ni mtoto wa Chande. Kwa hiyo nimemkuta katika mazingira ambayo sio mazuri kwa kweli, nimemkuta analia. Kwa hiyo nikaamua nimwambie aje kwako, labda unaweza ukamsaidia hizo shida zake ambazo zinamfanya alie, akose raha. Kwa labda akuelezee.
Sawa, karibu sana.
Asante.
Karibu.
Mimi niko ndani.
Ah, sawa. Ungemwandalia basi japo chochote kitu apate angalau maji inshallah. Karibu, karibu, sogea. Sogea, karibu, siogope. Hapa ni kwako bana. Binti yangu, una tatizo gani?
Ustazi, babangu ni mshirikina.
Subhanallah, astaghfirullah.
Na tena ni mshirikina haswa. Toka nipo mdogo mpaka sasa hivi nimekuwa. Kila nikikaa na baba yangu nikimwelewesha, baba acha hivi vitu, Mungu hapendi. Baba yangu hataki kunisikia. Na hata hivyo siku ya jana kuamkia leo baba akakamata uchawi.
Allahu Akbar.
Na ndio maana nikaja hapa kwako, nilikuwa nakuomba, naomba ongea na baba yangu, mueleweshe Mungu anapenda nini na hapendi nini. Pengine wewe atakusikia. Na hicho ndio kinachonifanya niwe nalia kila siku.
Kwanza nikupe pole, lakini pia nikupe hongera sana kwa sababu ni wasichana wachache sana kwenye zama zetu za sasa hivi wenye kutambua msimamo ulio bora kama wewe. Na labda nikwambie kitu kimoja, usiwe mtu wa kulia. Unachotakiwa kukifanya ni kumuomba Mwenyezi Mungu kwa kila swala unalolipitia kwenye maisha yako. Na labda tusipoteze muda, naomba uende nyumbani na ukamwambia baba yako kwamba namuhitaji.
Basi sawa.
Haina shida. Nikutakia safari njema inshallah.
Asante.
Sabra, mbona unaonekana ni mtu kama mwenye mawazo, hauna furaha? Vipi, unaumwa?
Hapana.
Sili watoto wangu wala mali zangu, sili watoto wangu wala mali zangu,